Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Mtazamaji wa Umela Media, habari yako ni vipi? Popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, kama upo mitaa ya Nairobi, Nakuru, upo Naivasha na popote pale ulipo bwana, ndani ya Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika ya Mashariki, basi karibu Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani. Kwa hivi sasa kila kona ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, mjadala mkubwa ni kuhusiana na Kariakoo Derby ambayo inakwenda kuwakutanisha Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo huo pamoja na Simba Sports Club ambao wanakwenda kwenye mchezo huo wakiwa kama wageni. Kila mtu anazungumza kitu chake na kila mtu anazungumza lake kwamba ni nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi. Lakini yote kwa yote, mchambuzi Jemedari Saidi yeye ametoa ushauri kwa upande wa Young Africans, ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya kama anahitaji kuibuka na ushindi. Hali kadhalika kwa Simba vivyo hivyo kama anahitaji kuibuka na ushindi. Sasa kabla sijakwambia ambacho amekisema, kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia hapo ulipo. Niite Swax na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Najua wapambanaji wenzangu ni mwendo wa kuchapa kazi. Sasa mchambuzi Jemedari Saidi binafsi yeye anaamini kwamba Young Africans wanakwenda kukutana na moja kati ya mechi ngumu ambayo huenda hawajakutana nayo tokea msimu huu wa ligi uanze. Hata ile mechi ambayo walimfunga ya Simba bao 5, basi wajua kwamba hii inakwenda kuwa ni mechi ngumu zaidi kwao. Kwa nini inakwenda kuwa ngumu zaidi kwao? Kwa sababu Simba wao wanakwenda na lengo la kuzisaka pointi 3 pamoja na kulipa kisasi ambacho walifungwa bao nyingi bwana. Kwa maana yake ni kwamba wao watakuwa wamejiandaa zaidi, japokuwa kujiandaa kwao zaidi huko bado inaweza kuwasababishia pressure wachezaji na hivyo ikawafanya wakashindwa kudeliver kile ambacho kocha Abdelhak Benchikha amewapa. Kwa hiyo kwa Master Gamondi lazima ajue kwamba huyo sio Oliveira ambaye alimfunga kipindi kile, kwa maana chini ya Generali Benchika, kocha mwenye profile kubwa barani Afrika. Kwa hiyo wote wanakwenda kukutana wakiwa ni makocha wenye hesabu kubwa na wenye rekodi kwenye soka la Afrika. Kocha msingi ni kwamba kila mmoja inabidi ajiandae zaidi. Young Africans wana wachezaji wenye uwezo wa kupiga pasi fupi fupi na kwa haraka zaidi. Wana wachezaji ambao wametoka kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika mbele ya Mamelodi Sundowns ambayo wengi walikuwa hawaipi matumaini kwamba ingeweza kucheza kwa namna ile, huku Simba wao wakiwa wanatoka kucheza na National Ahly ambayo na yenyewe ni bingwa watetezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hawa ndio kwa hivyo sasa wanatajwa kwamba wanaweza kachukua hata taji la klabu bingwa. Kwa hiyo wote wametoka kucheza mechi kubwa na wana experience kubwa kwenye mechi kubwa tayari. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinakuwa kinaongeza ladha kwenye mchezo huo, kwamba mashabiki popote walipo wahakikisha wanakuwa wanaitazama mechi hii. Kwa hiyo Simba na Yanga, nani ataibuka mshindi? Swala tu ni dakika 90. Huzuri amebaki masaa machache sana kuelekea mtanange huo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mida kama hii watu tutakuwa tushajua nani mshindi na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kocha msingi ni kila timu, mimi naamini timu ambayo itaingia imejiandaa zaidi ndio ambayo itaibuka mshindi. Kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga, huwezi leo kaanza kusema kwamba labda Yanga wako butu kwenye eneo la ushambuliaji, labda Simba wako butu kwenye eneo la Japokuwa kwa Simba bwana, tumeona wote bwana, kocha Abdelhak Benchikha, wale natural strikers amekuwa waamini sana, kwa maana Paul Jobe na Fred Michael. Hata kwenye mechi ya National Ahly wote aliwaweka benchi, akaanza na viungo kwenye mechi hiyo. Sasa kama kesho atawaanzisha, of course just wait tuone ni kipi ambacho kitatokea, kwa sababu hii ni mechi kubwa. Wewe unaonaje mtazamaji wa Umela Media? Nani anaenda kuibuka na ushindi kati ya Yanga na Simba? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitasoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.